Kichwa cha ujumbe wangu kinasema njia ya kuingia mbinguni. Njia ya kuingia mbinguni. Andiko la somo kama ambavyo tumesoma Luka 13:23 na 24. Kusudio la kimungu ambalo limo moyoni mwangu ni hili kwamba matendo tunayochagua kuyafanya kila siku ndiyo yanayoamua hatima ya maisha yetu ya kiroho. Amen. Matendo tunayochagua kuyafanya kila siku ndiyo yanayoamua hatima ya maisha yetu ya kiroho. Wapenzi, habari tuliyosoma inahusu moja ya mambo yaliyokuwa yanaendelea katika huduma ya Yesu katika mwaka wake wa tatu wa huduma hadharani. Sote tunajua kwamba Yesu alipoanza huduma baada ya kubatizwa pale Yordani na Roho Mtakatifu kumshukia, alitumia miaka 3 ya kufanya huduma yake hadharani. Hadi habari hii inaandikwa, tayari Yesu amemaliza miaka yake miwili, ameshawatrain wanafunzi wake wale 12 na akaongeza wengine, kundi kama la watu 70 ambao kwa kweli walikuwa wameiva na wanaifanya kazi ya Mungu. Na huu ulikuwa mwaka wa tatu wa huduma yake ya hadharani. Katika wakati huo Yesu aliongeza ile kasi ya kupita mjini, vijijini na vijijini kuhubiri Injili na ufalme wa Mungu, akiwaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na mahali ambapo aliona amelemewa, hana muda tena, aliwatuma wanafunzi wake wale 12, na mahala pengine alikuwa anawatuma wale 70, wanakwenda wawili wawili, kwa maana walikuwa vikosi 35. Naomba usome pamoja nami kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 mstari ule wa kwanza na michache iliyo pale chini. Na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni na babu yake hawapo hapa kwetu? Wakajikwaa. Nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Mstari wa 7, akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa za kibindoni, lakini wajifunge viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Hii sentensi ambayo huyu mtu anaongea katika andiko letu la ujumbe kwenye huu mstari wa 23, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, Biblia haisemi akamwambia, Biblia inasema akawaambia. Hakuwa anamwadresi huyu mtu aliyeuliza swali, lakini alikuwa anawadresi wale wote. Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Shida ilikuwa wapi? Kwa sababu inaonekana kama vile sisi tunaosoma leo kama swali lake ni zuri, halina shida, maana hatukuwepo muktadha wa mazingira yaliyopelekea huyu mtu kuuliza swali, lakini unaona jibu la Bwana Yesu limekaa harsh little bit.
Akawaambia, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, jitahidini. Shida ilikuwa wapi katika jambo hili mpaka Yesu anaongea kwa ukali? Ni kwamba wakuu na viongozi wa dini ya Kiyahudi walikuwa wamechefukwa mioyo na ile kazi ambayo Yesu alikuwa anaifanya. Mwaka wa kwanza watu wanaendelea kumwamini, mwaka wa pili kundi linaendelea kuongezeka, mwaka wa tatu ni kama anakokota dunia yote ya Mashariki ya Kati wanamwandamia Yesu. Kwa hiyo kuna watu walichukizwa na ile hali, dhambi ya unafiki, dhambi ya dini, kuwafanyia kazi watu wengine. Mimi dhambi hii huwa naita mbwa aliyelala. Mbwa aliyelala akikurupushwa anaamka. Kwa nje swali lake lilikuwa kama vile ni swali zuri, lakini lilikuwa na hila ndani yake. Anaongea mambo ya kutumwa, na yeye mwenyewe amejifanya kuwa sehemu ya hilo tatizo. Naomba tupate wote muktadha wa jambo hili. Huenda pengine unasema mchungaji, hatukuelewi. Tuangalie maandiko yanasema nini. Luka ile 13, lakini tuanze ule mstari wa 22. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie, yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Hicho ni kielelezo anawapatia. Mstari wa 26, ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Mstari wa 31 na 32. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku 3 nakamilika. Unaweza kuona mapambano hawa jamaa kumbe walikuwa nyuma ya huyu mtu aliyekuwa anauliza swali. Hutosheki, unakokota watu, wewe hutosheki? Na Yesu akawaambia, sitosheki, nataka wengi waingie kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya! Hata mtu akikwambia mbona unajitoa toa sana, eh? Kila Jumapili unatoa zaka, kila Jumapili wewe mtakatifu sana ni. Mwambie sitosheki, nataka kuyafanya mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika hili tatizo Yesu aliamua kumpasulia, Wakenya anasema kupasua mbalika. Aliamua kumpasulia mbalika mtu huyu aliyeuliza swali pamoja na wale waliokuwa nyuma yake, akawaambia, Wawe watu wanaoamua kuchagua kupita kwenye njia iliyo nyembamba na wajitahidi, kwa sababu hakuwaambia wawe wanataka tu kuingia, bali wajitahidi, kwa sababu maandiko yanasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wale watakao uteka. Asante sana. Kuna wakati ndugu inataka kujitahidi, sio tu mimi nataka, kwa kweli mimi nataka kwenda, ujitahidi. Waliooa na kuolewa wanaelewa jambo hili. Wakati tumeoana tu mimi na mke wangu, nafikiri hata mwezi tulikuwa hatujamaliza, tulienda nyumbani kwake na katika kutusindikiza, "Hongera sana kijana wangu, mjitahidi kuvumiliana. Haya mambo ya ndoa wakati mwingine yanakuwa magumu sana." Yaani, wakati ule nilikuwa hata simuelewi anachoongea, maana mimi nikiongea mke wangu anaweka kichwa cha namna hii, yani tukikaa vichwa vinaelekeana namna hii. Ndugu zangu, tumekaa na yeye anajitahidi kuhakikisha ndoa inasonga mbele, maana dunia mbili zinakutana pamoja. Hiyo bombi sio lele mama. Kila mmoja inabidi afanye nini jamani? Ajitahidi. Yesu anatoa suluhisho kwamba tunaweza kufaidi matunda ya ufalme wa Mungu kwa kuiweka imani yetu yote kwa Yesu. Paulo anasemaje? Na yahesabu mambo yote ni mavi nikilinganisha na uzuri wa kumpata Kristo. Yaani kila kitu kwako ufikie kwenye level. Jitahidi. Dunia unapenda na Yesu unampenda, mbinguni huwezi kufika hata siku moja. Kata tamaa. Hivyo vitu haviwezi kukusaidia. Ndugu yangu, dhambi iliyolala huamka. Dhambi iliyolala huamka. Dawa ya dhambi sio kuignore. Dawa ya dhambi ni kuitubia. Nafsi ina kazi kubwa moja ya kuhalalisha makosa. Unajua ilikuwa lazima nifanye vile mazingira yenyewe yalivyokuwa, lakini dhamiri itakueleza ukweli, ni shahidi mwaminifu kwamba ulichokifanya ni dhambi. Unazini, hujaingia kwenye ndoa, halafu umenyamaza kimya, unafanikisha kufunga ndoa, una justify. Kwa kweli mtu mwenyewe ndezi ni nani? Ndio tulikuja kuoana na tunampenda Bwana. Bwana gani? Yesu akawaambia wale waliokuwa wanakabiliwa na roho ya dini, jitahidi kuingia, maana watu watapenda lakini wasiweze. Jitahidi. Kama kuna mbwa aliyelala, nataka nikwambie kuna siku ataamka atabweka. Mwana wa Adamu atakapokuja, dhambi isiyotubiwa itakuwa hadharani. Lakini ni upendo wa Mungu. Saidika, funguka. Hawa wengine wanaokusaidia kujustify hiyo nafsi, kama kuna kitu cha namna hiyo, tunamwomba Roho Mtakatifu Atusaidie, atufundishe. Kwa hiyo kama ni dozi kali, nataka tupone, ni upendo wa Mungu, tufanane na Mungu, tutembee kwenye njia zake nzuri. Dalili ya kwamba mtu ana Mungu aliyelala au dhambi ambayo imenyamazishwa na nafsi inazimisha mpaka dhamiri isiongee, maana nafsi ina mambo mengi. Itakufikisha mahali kila unapokwenda unakosa kibali, unalala usingizi, mandoto mabaya mabaya, mara nyoka, mara sijui nini, kwa sababu kuna mbwa amelala. Wenzako wanafurahia, Roho Mtakatifu anatutembelea, wewe unashangaa shangaa tu, bububujiki, maana si kuna mbwa amelala. Roho Mtakatifu akishuka kwa nguvu ndio unakurupuka, hey, jamani! Na shukuru Mungu kwa sababu toba ni tendo la neema. Yaani Mungu asipokusaidia kutubu, unakausha mpaka dakika ya mwisho, halafu unaachwa. Ameongea Yesu, mwenye nyumba atakapofunga mlango, mnatamani kuingia, atawaambia siwajui ninyi tena maovu. Bwana, mbona tulifanya kazi yako? Wewe mwenyewe ni shahidi, ulihubiri kwenye mitaa yetu, tuliungana na wewe na tukatalia leo. Hii habari inahusu pia habari ya siku ya mwisho. Sasa habari njema ni kwamba yaani ukija tu kwa kuhani, mchungaji, kuna mambo mimi hayakuwa sawa zamani, hayakukaa vizuri, naomba nipatane na Mungu kwenye jambo hili. Vijana, tuna maeneo yetu tunanaswa kirahisi sana, na wazee wana maeneo yao. Hizi simu hizi, unaingia maeneo ambayo ukinaswa kutoka huko ni shughuli, na dhamiri inashuhudia, ila nafsi inatoa maelezo. Unajua wakati mwingine inabidi kuelewa, kujihabarisha. Kujihabarisha kitu gani? Wengi mtapenda kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini msiwezi. Naomba tusimame. Siku zimeisha, mlingane Bwana, tamanie Bwana, alafu kuna raha ukimlingana Bwana. Usingizi ni mtamu, ulinzi mkubwa, kisha Mungu upo, unatembea kifua mbele. Leo ni siku ya kutengeneza kambi yako. Haleluya! Leo ni siku ya kutengeneza kituo chako. Maandiko yanasema mwaka wa tatu wa huduma yake hadharani, Bwana wa Mungu anahangaika, anakwenda kwenye miji na vijiji, anahubiri ufalme wa Mungu akisema, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Umati mwingi ukamgeukia ukamwamini, lakini roho ya dini inayopingana na ufalme wa Mungu ikainuka kinyume na Yesu. Hutosheki. Kwa nini wengi wanakufuata? Tutabakiwa na nini? Yesu akawakemea. Inawezekana roho ya dini, inawezekana mwili wako unakutenganisha na habari za ufalme wa Mungu, na sasa pengine umepoteza furaha ya Bwana. Pengine unayo, lakini sio katika vile viwango ambavyo Mungu alitaka uwe navyo.
Neno hili linakuja kwako kwa upendo. Baba, nasogea machoni pako, ninaomba pamoja na mkutano huu. Tunatamani, lakini wakati mwingine tunakwama. Ni kama yule baba aliyemleta mwanaye kwako Yesu, akasema ukiweza ponya mwanangu. Na Bwana akasema, ni kizazi gani hiki kisichokuwa na imani? Kwa nini unasema ukiweza? Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Lakini yule baba alilia kutoka ndani, Bwana nisaidie kutokuamini kwangu. Pengine uko hapa unasema, Bwana nisaidie, nisaidie Mungu, nisaidie Yesu. Nataka kuomba na wewe unasema, Yesu nisaidie, Mwana wa Mungu nisaidie. Yesu yuko hapa, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Inawezekana leo ndio siku ya kufunguliwa kutoka katika hali yako ya kuota ndoto za ajabu, mihemko ya ajabu, hisia za ajabu. Damu ya Yesu iko tayari kukusafisha na udhalimu wako wote. Maandiko yanasema yeye aliweka mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Yule Mungu aliyelala, Bwana anataka kushughulika naye ili uwe huru katika jina la Yesu. Baba, naleta mkutano huu. Wewe ulinyosha mkono ni wa thamani sana. Wewe ulinyosha mkono ni wa thamani. Wewe ulinyosha mkono ni wa thamani. Baba, ninaomba rehema, naomba mianzo mipya, ninaomba amani, ninaomba kufunguliwa na dhamiri zikanene yaliyo mema, maana wamesogea machoni pako Bwana, wamesogea machoni pako Bwana. Baba Mtakatifu, wako wanaotamani kukua, wako wanaotamani kusahihisha, wako wanaotamani kuanza na wewe kwa namna ambayo itakupa heshima katika maisha yao. Baba, ninalibariki jina lako kwa neno la utakaso. Baba, ninalibariki jina lako kwa ajili ya damu inayoosha na udhalimu wetu wote. Tunapokea neno la ukombozi, tunapokea wema, tunapokea msamaha, tunapokea kuponywa katika jina la Yesu. Tunakupa makofi na shangwe na nderemo. Asante Mungu wetu wa mbinguni, haleluya! Asante Baba yetu wa rehema, katika jina lako Yesu. Asante Mungu wetu uliye mwema, asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen.